Akizungumza katika mafunzo endelevu ya elimu ya mpango miji kwa wananchi wa Shehia Shauri Moyo, Chumbuni, Mwembe Makumbi na Amani, Marina amesema endapo atafuata utaratibu wa mipango miji wataepukana na majanga mbalimbali yakiwemo ya moto na mafuriko. Mkuu huyo wa wilaya amefahamishwa kujengwa kwa kufuata mipango miji kuna umuhimu mkubwa, kwani mbali ya kuzuia majanga hayo pia hatua hiyo inauweka mji wa Zanzibar katika mazingira ya kuvutia hasa kwa wageni.
Hata kama atataka ajenge baraza, lakini lazima apate kibali kutoka manispaa. Na pia nitoa wito kwa madiwani na masheha, wao hawahusiki kabisa kutoa vibali vya ujenzi. Vibali vinatolewa manispaa, na hiyo inazuia pia hasara kwa mtu ambaye atajenga bila kibali.
Kuhusu malalamiko yaliyotolewa na Time Makame kuhusu kutokulipwa kwa wananchi wanaosimamia usafishaji wa mitaro ya maji machafu unaosimamiwa na mradi wa TASAF, Marina amewatoa hofu na kusema kuwa atalisimamia suala hilo ili kuona haki zao zinapatikana.
Mkutano huu tumepata nini mwamko mzuri kwa kweli, tumeelimishwa na tushaelimika. Kwa hiyo kilio chetu, tunasikia wenzetu wengine hawajamaliza mradi lakini wamepewa robo ya pesa tulizoahidiwa, na linaloumiza kuwa wametuahidi wenyewe, na hawezi kumfanyisha mtu kazi bila kama hujawa tayari.
Naamini kwa mradi huu wakishamaliza kazi zao, TASAF inakuja inawalipa. Mimi sina wasiwasi wote, kwa sababu utaratibu upo unaeleweka. Kwa hiyo wasio na wasiwasi, pesa zao watalipwa na mimi nitalifuatilia zaidi.
Afisa mipango miji Alhamadi Shoka amesema mpango huo umejumuisha maeneo kadhaa ya mji wa Zanzibar, lengo likiwa ni master plan katika mji wa Zanzibar na kupanga mipango yake ya maendeleo vizuri.
Wilaya ya Mjini yenyewe, wilaya ya Magharibi A na wilaya ya Magharibi B. Ndani yake mna mipango mingi ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo sio kwamba umeshirikisha baadhi ya shehia, umeshirikisha mkoa wote wa Mjini Magharibi.
Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.